Yanga Sports Club ikiwa uwanja wa Benjamin Mkapa ambako ndio wanaotumia uwanja wake wa nyumbani, leo imecheza dhidi ya Mwadui FC ya Shinyanga na kufanikiwa kupata ushindi wa magoli 3-2, Yanga wakitokea nyuma na kupata ushindi huo. Lakini baada ya mchezo tukapata nafasi ya kuzungumza na afisa mhamasishaji mkuu Antonio Nugaz, ana nini cha kusema kuhusiana na ushindi huo ambao wengi walikuwa wamekata tamaa. Ndani ya dakika 4 Yanga wakafunga magoli mawili ya kusawazisha na la ushindi.
Pia kukosa naye magoli na nafasi za wazi. Kwa hiyo ni definition of football, na siku zote tunasema we Young Africans hatunaga haraka sana tunapokuwa tunacheza, na hata umeona kadri siku wasaa ulivyokuwa unasonga kuanzia dakika 85 ile pace na style ya uchezaji ikawa imebadilika, tukawa tumeshambulia kwenye final third yao, tumekaa pale pale. Kwa hiyo kutokana na mazingira jinsi yalivyo, tunashukuru tumepata alama tatu ambazo zinarudisha nafasi yetu ya pili ile ile tukiwa na difference ya pointi na ambao wanatufukuzia, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa alama tatu hizi ni nzuri, ambapo kuna wengine walishaondoka kudhani kwamba leo tumepoteza mchezo, lakini we Young Africans ambao tupo chini ya main club sponsor SportPesa, Brand Chapa GSM, Anta Sport na Taifa Gas, inatupa amani ya kuona kwamba yajayo ni neema tupu. Sometime mpira unakubali, sometime mpira unakataa. Ukiangalia first half, zile dakika 15 za kwanza hazikuwa nzuri sana, lakini second half kadri muda ulivyokuwa unakwenda, walikuwa wachezaji wanaambizana kwamba bwana, ni muda wa kupambana na kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu. Kwa hiyo tuwashukuru mashabiki wote waliojitokeza, na wanachama wapenzi na wadau wa soka na wote ambao wako majumbani wametazama na wanatazama kupitia pia online TV ambazo nyingi zipo hapa, na tuwashukuru pia ninyi waandishi wa habari kwa namna ambavyo mnasogeza neno la Young Africa kwenda hususan kipindi hiki cha mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Kuna pressure yoyote kama viongozi kwenye kuachieve kile ambacho umekikusudia kwa performance kama hii?
Pressure ni kawaida ya binadamu mwenye kutaka success. Pressure ni kawaida ya binadamu mwenye kuwaza kwamba what if ikitokea nimepoteza. Inakuwa pressure ni sehemu katika maisha ya timu kubwa kama Young Africans. Kwa hiyo hiyo pressure inakuwa normalized by winning, na hata unapopata sare inakuwa ni nzuri, lakini sio nzuri sana, lakini unapopoteza inakuwa ni mbaya zaidi. Kwa hiyo we Young Africans tunacheza kile ambacho tunaweza kukideliver, na tutahakikisha kwamba kila mchezo kwetu sisi tunapata alama tatu, na ni wa kumpiga mtu knockout, tunapiga knockout kama ambavyo sasa hivi tunakwenda kucheza mchezo wetu wa FA. Kutokana na mazingira jinsi yalivyo, mambo jinsi yanavyokwenda, inatakiwa sote tuwe pamoja na mambo yaende kile kilicho bora. Kwa hiyo asanteni sana.
Nchi.